Meza Huru.
Mpenzi mtazamaji wa ITV, uhali gani? Karibu kwenye Meza Huru. Mimi naitwa Sebastian Koloa, na kabla sija kueleza leo tunazungumza nini ambacho kitakusaidia sana wewe kwenye maisha yako kwa namna moja au nyingine. Kwanza nikueleze tu kwamba Mchezo Super imekuletea Upendo Super mwezi huu. Msimu huu ni maalum kuonesha upendo wako kwa vitendo kwa yule umpendaye. Unajua mambo ya Valentine's na nini. Sisi tupo tayari kukupa support yetu mwezi mzima kwa kukupa ushindi kupitia jackpot zetu za kila siku kwenye taarifa ya habari. Kila Alhamisi, kila Jumapili na bila kusahau ile jackpot kubwa kabisa ya mwisho wa mwezi. Na kipekee zaidi safari hii, kila ukishinda na yule umpendaye atanufaika pia kupitia ushindi wako. Yaani ukishinda wewe na umpendaye pia ameshinda. Tabasamu na yule umpendaye msimu huu kwa kucheza kwa buku tu, na kila ukicheza unaweza kupata yafuatayo. Kwanza unaweza kushinda hadi milioni 2 kwenye taarifa ya habari saa 2 usiku hapa hapa ITV. Lakini pia kila Alhamisi tunatoa milioni 5 jackpot kwa ajili yako na yule umpendaye msimu huu. Na kila Jumapili kuna shilingi milioni 10 ambayo lazima itoke kwenye jackpot kubwa saa 3 na dakika 20 hapa hapa ITV. Kubwa zaidi ni shilingi milioni 20 jackpot kubwa mwisho wa mwezi huu ambayo utagawana na yule unayempenda. Jinsi ya kushiriki ni rahisi sana, tuma shilingi 1000 kupitia Airtel Money, Tigo Pesa, M-Pesa, Halo Pesa kwenda namba ya kampuni 22 22 23. Kumbukumbu namba ni 777 au weka neno ITV. Kushiriki ni miaka 18 na kuendelea. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Mchezo Super, tabasamu na umpendaye msimu huu. Sasa unachagua yule mmoja umpendaye, na kwa desturi hata ya huu mwezi, sio kwamba umpendaye lazima awe ni mpenzi wa kimahaba. Inawezekana ni mke wako, lakini inawezekana ni mama yako, lakini pia inawezekana ni mtoto wako, na ni muhimu sana kumpenda mtoto wako. Na ndio maana leo kwenye Meza Huru tunazungumza kuhusu watoto na simu za wazazi. Watoto na simu za wazazi. Na hapa studioni tunao kutoka PESACO. PESACO hawa ni shirika la elimu ya utekelezaji wa sheria. Wako hapa Mfaume Hassan ambaye ni mkurugenzi mtendaji. Karibu sana kaka. Lakini pia yupo Francisco Peter ambaye yeye ni katibu mtendaji. Karibu sana. Karibuni sana jamani.
Asante sana.
Kwanza nyi wote mna watoto?
Nashukuru.
Ah, wengine tuko watoto wako njiani, wako njiani.
Au ndo mnatafuta? Au mna watoto wa ndugu zenu? Si unajua ikifika birthday ya mtoto siku hizi kwenye mitandao ya kijamii WhatsApp, unakuta picha za watoto zimejaa pale, birthday ya mtoto. Hey, birthday son, son, son.
Nyingi sana.
Unajua huyu ana baba wanne.
Wania.
Kumbe ni mtoto wa mdogo wake na vitu vingine.
Unakuwa wa kwanza kumposti.
Nyinyi yeah, so shirika lenu ni la elimu ya utekelezaji wa sheria, si ndio eh?
Naam,
Ndio.
Kwamba utekelezaji wa sheria uendeje. Na leo tunazungumza kuhusu watoto na simu za wazazi.
uendeje sisi?
Sasa kwanza naomba tuanze na swali moja rahisi kabisa. Kumpa mtoto simu achezee au hata kumwekea vitu ambavyo ni vya watoto, kuna faida asilimia ngapi na hasara asilimia ngapi? Yaani kwa ufupi tukiangalia kwanza kwa uwiano, kuna faida 100%, hasara 0, 100% hasara, faida 0, au 50-50 au ngapi? Kwa nyinyi mnavyo, kwa utaalamu wenu, kumpa mtoto simu kuna faida asilimia ngapi na hasara asilimia ngapi?
Kwa upande wangu mimi naamini kumpa mtoto simu kuna faida nyingi kuliko hasara, lakini pakifuatwa taratibu fulani.
Okay.
Unapaswa kumpa mtoto wako simu kwa kuzingatia mambo fulani, elimu, kwa sababu sasa hivi tuko katika ni ulimwengu wa sayansi na teknolojia. Tulitoka katika ulimwengu wa industrial tunasema, tukaingia, tulitoka agrarian kipindi kilimo ndo sana, tukaingia kipindi cha viwanda. Sasa hivi ni ulimwengu tunaita wa information, taarifa. Sasa mtoto anapaswa kuanza kupikwa na taarifa mapema, kwa sababu sasa hivi dunia inapoelekea mambo mengi, hata kazi nadhani unazijua, kuomba kazi, kuhusu mambo mengi yanahusiana na mitandao. Kwa hiyo mtoto ni lazima aanze kuelewa haya mambo akiwa mdogo, kama ilivyo kwa wenzetu.
Hebu tuseme kwa mfano mambo yote yamezingatiwa, all factors involved. Asilimia ngapi unafikiri zina faida na ngapi ni hasara?
Kwa upande wangu naweza kutoa 60 kwa 40 faida.
60 ni faida. Okay. Na bosi hapo, alafu tutakuja sasa kwenye hayo mambo ya kuzingatia.
Naam.
Mimi kwa upande wangu nafikiri faida ya kumpa mtoto simu, hilo swali nitalijibu kwa vipengele. Kwanza
Kwenye kumpa kwanza.
ndio.
Asilimia ngapi unafikiri ni faida? Asilimia ziko 100 tu.
Yes.
Katika hizi 100 tuzigawanye. Kama alivyo mtaalamu hapa ameegemea kwamba 60 ziwe faida kama vikifuatwa, lakini vigezo na masharti.
Yes.
Alafu 40 ziwe hasara. We unaonaje?
Kwa upande wangu asilimia 60 Ni hasara, 40% ni faida.
Okay, so hapa we have a tie. Kwa hiyo hapa tuna
Yes, tunakuja hapo na hizo inategemeana pia na umri wa mtoto.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kwenye faida tutaenda kuzungumzia subject tu, yani faida tutaenda kuzungumzia ikihusiana na umri wa mtoto anavyompa simu.
Okay. Sawa sawa. Haya, sasa tuanzie sasa hapo kwamba swala la watoto kushika simu tunalichukuliaje sasa hivi, na kama kuna cases mmeshaanza kuzisikia za madhara au za faida zikoje, tunalichukuliaje? Ulikuwa unazungumzia vigezo vya umuhimu vya kuangalia kabla ya kumkabidhi mtoto simu. Kwa kwanza eh?
Yes, yes.
Okay.
Sisi kwanza kama shirika la elimu ya utekelezaji wa sheria, katika nyanja zetu tunagusa sehemu tatu. Moja ni matumizi salama ya mtandao, tunagusa na usalama barabarani, lakini vile vile na uhalifu.
Okay.
Lakini kwenye sehemu ya matumizi salama ya mitandao ni eneo ambalo limekuwa likiwa tunaliita sensitive kwa sababu ndo nyakati za sasa. Kwa hiyo mtu kwanza, kitu cha kwanza cha kufahamu tunachopaswa kujua kwanza, watoto hawa wana haki na mali kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wana haki na mali za wazazi wao, kwa wanaweza kuzitumia zile simu, mali ya mzazi wake anaweza akaitumia. Lakini sheria tutakuja kuona, taelezea mazingira ya sheria kwa Tanzania kiujumla, mtu ajue, kwa sababu tena mwanzoni ningependa mtu mwanzoni sasa hivi msikilizaji aweze kunisikiliza kwamba kumpa mtoto simu pasi na kuzingatia mazingira salama yake ni kosa kisheria ambalo linaweza likapelekea adhabu ya faini isiyopungua milioni 5, lakini vile vile inaweza ikapelekea hata kifungo cha mwaka mmoja.
Okay.
Kwa hiyo ni kosa.
Okay.
Lakini sasa katika mazingira ya practical ambayo sisi kwa sababu tunadili na matumizi salama ya mtandao, tumeshafanya miradi ya kuwafundisha watoto na wazazi na walimu, mara nyingi tunaendaga hata shuleni kuhusu matumizi salama ya mtandao. Tukienda kule tumekutana pia na watu wa serikali, tunawaita hawa maafisa ustawi wa jamii. Katika hii miradi tumeshirikiana na maafisa ustawi wa jamii, tumeshirikiana pia na jeshi la polisi. Jeshi la polisi kitengo cha wana kitengo kabisa maalum kinaitwa cha cyber. Kwa hiyo tulipata hawa watu tumekutana nao ambao ndio watu wanakutana moja kwa moja sisi ustawi wa jamii, lakini na jeshi la polisi tumeshafanya mradi wa kuwafundisha watoto juu ya unyanyasaji wa kimtandao. Sasa katika kipindi hiki ambacho tumeenda shule katika miradi, mwaka juzi tulifanya mradi mmoja ambao tuligusa shule 4 hapa Ubungo. Tulikutana na mambo haya. Sasa wanasema kwamba unaweza mtu akisikia bwana kumpa mtoto simu kuna madhara, anaweza wengine wanaweza wakawa wanasikia, lakini wapo waliokumbana nayo. Na hata watoto ukiwatazama saikolojia yao na namna wanavyozungumza unajua kabisa kwamba kuna tatizo kubwa. Kwa hiyo experience au nani mtaani panaonyesha kwamba ni tatizo kubwa, na wapo watoto ambao wanadhurika na matumizi haya ya simu.
Sawa sawa. Tukirudi kwako utatueleza sasa hivyo kosa linakujaje, linakuja wapi?
Naam.
Ulikuwa unataka kuelezea jambo.
Ya, mimi nilikuwa nataka kuongezea hapo kwenye upande wa kumpa mtoto simu. Narudia pale sehemu ya kwamba mtoto, umri wa mtoto unamata sana hapa. Kwa kumpa simu mtoto wa miaka 4, 5, 6, hautegemei yule mtoto ataitumia simu hiyo kwa faida zaidi. Sana sana yule mtoto atachukua hiyo simu, ataanza kucheza labda game au ataanza kuangalia picha au vyovyote. Sasa hapo zinakuja athari nyingi sana ambazo anaweza kapata yule mtoto. Kuna athari sana sana tunasema za kiafya. Kulingana na shirika la afya duniani WHO, wanasema kwamba ubongo wa mtoto unadhurika mara mbili zaidi na mionzi inayotokana na simu. Kwa hiyo yule mtoto mdogo umri chini ya miaka 10 unavyompa simu, maana yake anapata madhara makubwa zaidi kuliko mtu mzima.
Okay. Kutokana na mionzi inayotokana na simu.
Mionzi inayotokana na simu. Kwa hiyo WHO wanasema, shirika la afya duniani linasema kwamba mionzi inayotoka kwenye simu inaingia mara mbili na kudhuru ubongo wa mtoto. Kwa hiyo mimi naweza kusema kumpa mtoto wa chini ya miaka 10 simu hakuna faida yoyote.
Sawa. Tueleze, umesema kitu kinachoogopesha kidogo hapo kwamba unapompa mtoto wako simu, na naamini watu wengi wenye watoto tumeshafanya hivyo, usipofuata Utaratibu unakuwa umevunja sheria.
Yes.
Ni utaratibu gani huu tunaozungumzia?
Umevunja sheria. Kwanza nianze kuzungumzia, nielezee mazingira ya sheria na tuione hiyo sheria ni ipi. Inawezekana kuna ambaye ananisikiliza angetaka kujua kwamba ni wapi sehemu, mbona, kwa sababu sisi wakati tunafundisha katika eneo letu ili moja la matumizi salama ya mtandao, mojawapo ya changamoto kubwa tunayokutana nayo ni uelewa mdogo hasa kwenye sheria za mitandao. Kwanza Tanzania ni mpya katika ulimwengu wa sheria za mitandao. Na sio tu Tanzania, nchi nyingi za Afrika. Hata Afrika kiujumla sisi hatuna convention ambayo moja kwa moja ambayo inabana, tuna sheria makubaliano ya nchi zote ambayo yanabana kwenye ulimwengu wa matumizi ya tuseme cyber, matumizi ya mtandao. Kwa hiyo sehemu ya sheria, nyanja ya sheria kwa Tanzania ni sehemu mpya, lakini zipo sheria kwa sasa hivi kutokea mwaka 2015 au tuanze mwaka 2010 tutengenezwa sheria moja inaitwa EPOCA, sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta. Hiyo ndio ilikuwa mwanzo wa Tanzania ikaanza kutengeneza sheria. Tuna nyingine 2015 tukaja tukatengeneza kanuni mbalimbali ambazo tutakuja kuziona. Ndio ilikuwa ni mwanzo wa Tanzania kuanza kuingia katika kuregulate, tunasema kusimamia, tunasema kusimamia mazingira ya mtandaoni. Kwa hilo ni jambo la kwanza la kuzingatia. Lakini pia nilitangulia kusema kwamba tunapaswa kujua kwamba watoto ni miongoni mwa makundi maalum. Makundi maalum kama tuna walemavu, tuna kina mama. Haya ni makundi maalum ambayo tunayaita ni vulnerable. Yaani yako sehemu hatarishi, yana uhatari wa kudhuriwa na haki zao ziko hatarini kupokwa na mazingira yao wako hatarini kufanyiwa mambo ambayo na watu wengine kwamba ni kudhalilishwa pasi na kuweza kuripoti yale mambo, kwa sababu mtoto inawezekana anafanyiwa kitu fulani asijue. Au mtoto ukimpa kama hivyo, umempa simu ukampa, tutakuja kuona sheria inakataza vitu gani visiwepo kwenye simu, usimuonyeshe mtoto au mtoto hata kama sio kwa kumuonyesha moja kwa moja, hatakiwi akaona. Kwa lazima utumie safety instrument ambazo tunaziona, mazingira ya usalama kwenye simu yako ambayo yatazuia mtoto kuona, tunaita maudhui ya namna ile. Kwa hiyo watoto kwa sababu ni kundi ambalo ni hatari, ndipo tunasema wananchi kwa Tanzania, kwa sababu wote tunakubaliana ni kundi ambalo linadhurika zaidi, ikiwemo katika haya masuala ya upya wa mitandao. Wananchi tunasema walikubaliana kupitia sheria mama ya nchi kwamba tuamue kuwalinda watoto, tuweke sheria. Na haya makubaliano waliyapeleka wapi? Waliyapeleka katika katiba nasema ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuna katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Lakini ningependa nianze na katiba ya 2014 kwa sababu katiba ya 2007, 1997 ni katiba ambayo haikutungwa na wananchi moja kwa moja. Ndio ambayo tunaitumia sasa, yes, 77.
77, 77.
Ndio ambayo tunaitumia kwa sasa. Lakini tuna katiba nyingine ambayo ni makubaliano ya wananchi mengine ambayo tuliona mwaka 2012 tulianza Tanzania mchakato tukapitisha ile katiba. Haikupita moja kwa moja, lakini ile draft rasimu ipo. Ile rasimu bado imeshika mawazo ya Watanzania. Kwa tukianza kwanza tuanze na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sio kwamba haizungumzii moja kwa moja. Inazungumza, tunasema tuna ibara chache ambazo tunaweza kuziangalia. Ibara ya kwanza ni ibara ya 13. Inazungumzia kuhusu ulinzi, haki ya ulinzi chini ya sheria. Watu wote tunapaswa kulindwa chini ya sheria, akiwemo mtoto hapa ndo ambaye tunamwangalia leo, anapaswa kulindwa na sheria. Lakini vile vile tuna ibara ambayo inalinda uhai wa mtoto. Na hapa ningependa nitoe mfano ambao tutakuja kuona baadaye. Tuna watu ambao wamekufa, tunaita teenagers, vijana wadogo, wamekufa kwa sababu ya mitandao, TikTok. Mwaka 2022 viliripotiwa vifo vingi vya watoto hasa teenagers kwa sababu ya challenges ambazo zinafanyika TikTok. Kwa hiyo mtoto ameshika zile wanaita, yes.
Challenges ukimaanisha vile video vya kwamba labda ufanye hivi uruke sarakasi, sijui mara umejimwagia maji ya baridi.
Jaribu, ruka sarakasi tatu, fanya hivi. Sasa kuna mmoja, yes, sasa kuna mmoja, ndio challenges ambazo tunazungumzia.
Aha, ndio challenge unazozungumza, sio changamoto.
Sio hizo, sio za changamoto. Zile ni watu
Kama mashindano.
Lakini zinaleta changamoto sasa matokeo.
wanafanya, yes, ndio wanasema wale wanafanya mashindano kwa sababu sasa hivi tunajifunza watu wanafanya mashindano mtandaoni.
Mtandaoni sasa.
Kwa sababu unaona huko mtandaoni kuna watu wengi. Kwa hiyo unakuta kama kuna mmoja ambaye alikufa kwa sababu ya challenge ya kunywa vidonge 12. Kwa hiyo imeletwa challenge TikTok wakati na nani inapamba moto 2000, kwa sababu TikTok ilianza kupamba moto 2000 na kipindi cha corona. Baadaye ikaja ikawa imeshashika moto. Kwa hiyo watu wengi sio tu kwa Tanzania bali hata kwa nje wakawa wameikurupukia. Kwa hiyo ikaja, kwa mfano natoa mfano wa hiyo challenge ya kunywa vidonge 12 ili tuseme kama ulewe.
Yule mtoto alipiga vidonge zaidi ya 12 na mwisho wake alipoteza maisha. Lakini tuliona kuna challenges nyingine sijui za kupanda kwenye nani tunasema kwenye yale ya soda, makreti, kupanda tititi, kuna watu walikupoteza maisha.
Makreti, yeah.
Kwa hiyo unaona changamoto ambayo ipo, ndio maana nimeamua kugusa haki ya kuishi ambayo imeelezwa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini vile vile katiba hii inatoa jukumu, wajibu wa kufuata sheria. Kwa mimi na wewe kama ni mzazi unanisikiliza, tuna wajibu wa kuzifuata sheria ambazo nakuja sasa kutaja. Nimesema kuna adhabu na kuna faini. Tutaiona inatokea wapi, lakini kuna wajibu wa kuzifuata hizi sheria. Sasa katiba hii kwa sababu ni ya 77 imefanyiwa marekebisho, lakini haijawa update. Imetoa mwanya wa bunge kutunga sheria, na hapa bunge likatumia mamlaka haya kupitia ibara ya 63, ibara ndogo ya 3. Bunge limetoa katiba imetoa mamlaka kwa bunge kwamba linaweza kutunga sheria ambazo zinalinda maslahi ya nchi au zinalenga kutekeleza miradi fulani ya nchi. Miongoni mwa maeneo haya bunge liliamua kutumia ibara hii kutengeneza sheria ya mtoto ya mwaka 2009 ambayo tutakuja kuiona inazungumzia nini kuhusu jukumu la wazazi na walezi katika kuhakikisha mtoto analindwa na haki za mtoto zinalindwa.
Sawa, kwa sababu tumeongelea sheria sana, naomba kwanza turudi kwa Francisco afu tutarudi kwenye hizi sheria sasa. Kuna umezungumza pia kuhusu swala la umri kwamba umri pia unachangia sana, ni jambo la muhimu. Siku hizi kumetoka simu mpya, simu za aina mpya. Kuna simu zinaitwa simu za watoto ambazo mara nyingine mpaka zimeandikwa na umri, yaani kwamba hii anaweza kutumia mtoto wa miaka 3 mpaka miaka 5. Hii anaweza kutumia mtoto wa miaka 3 mpaka 12. Kama zile parental guidance tu. Hizi nazo vipi tunazitizamaje? Maana na wengi wamekimbilia huko kwamba na akishachukua akishambwagia hapo anaamini kwamba hii ni nzuri. Na katika matangazo yake wamezungumzia pia swala hayo mambo ya mionzi na nini kwamba bwana hiki kioo chake ni tofauti sijui nini. Yeah, mambo ya marketing hayo. So hizi vipi tunazitizamaje hizi?
Labda nirudi kidogo nyuma, tuangalie kidogo mtoto anajifunzaje tabia fulani au anapataje kufahamu kwamba mimi nikimpiga mtu ngumi nitakamatwa kisheria. Lazima turudi nyuma kidogo kuangalia nadharia mbalimbali zinazoelezea ni kwa vipi mtoto anajifunza au anafahamu tabia fulani. Kuna nadharia mbili ambazo ni maarufu kidogo. Kuna nadharia inayoelezea kwamba mtoto anajifunza kutokana na ukomavu wa akili yake. Lakini kuna nadharia inayoeleza kwamba mtoto hujifunza tabia na mambo kutokana na jamii na watu wanaoishi nao, kwa kuwaiga, kwa kuona na kwa kuiga wanavyotenda. Sasa tukirudi kwenye swali lako la kwamba kuna simu ambazo ni za watoto.
Hata application zake wanasema zimewekwa humu ni za watoto, za wakubwa haziingi.
Yes. Tunarudi kwenye sababu kwa nini unampa mtoto hiyo simu. Yani lengo lako ni nini?
Kujifunza, michezo.
Lengo labda unataka mtoto ajifunze. Ajifunze labda asikusumbue, kwa sababu mara nyingi sana wazazi wanakwepa ile usumbufu wa mtoto, kwa sababu mtoto mdogo lazima awe atakuwa anakuuliza uliza maswali, mama hichi ni nini, baba hichi ni nini, hivi baba unajua hivi na hivi hivi, kwa sababu kutokana na ukuaji wa mtoto, mtoto akishafikisha kuanzia miaka 3 mpaka 5 ni muda ambao anajenga misingi ya kutengeneza uelewa wa kutambua mazingira yake kiufasaha. Kwa hiyo atakuwa na maswali mengi, atakuwa anauliza vitu vingi. Sasa unakuta sasa mzazi hataki hayo maswali au ule usumbufu, kwa hiyo anakuta anamnunulia mtoto simu. Hiyo simu ndio wameipunguza uwezo wa mionzi kutokana na matumizi ya hiyo simu. Umeona eh? Uwezekano ndio upo wa kwamba yule mtoto madhara anayopata, hasa tukisema madhara yale ya kiafya ni madogo, lakini still madhara yapo sana sana. Kwa mfano madhara ya kisaikolojia, kuna kitu inaitwa uraibu au Kiingereza wanaita addiction. Kitendo cha kumpa mtoto simu, atakuwa busy na ile simu, yani muda wote atakuwa anaangalia hiyo simu, hatakuwa na muda wa kucheza na wenzake, hatakuwa na muda wa kuongea na wewe pia. Kwa hiyo muunganiko wa moja kwa moja kati ya mzazi na mtoto unakuwa mdogo. Umeona?
Okay.
Lazima uwe mdogo kwa sababu mtoto atapewa simu, atakuwa anacheza simu yake muda wote. Kwa hiyo sasa unamjengea mtoto tabia ambayo hata atakavyokuwa Hawezi kuwa na mwingiliano mzuri na marafiki zake kwa sababu yeye kashazoea rafiki yake wa kwanza ni simu.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo madhara bado yapo.
Yeah. Sawa sawa. Kwa hiyo inaweza kawa yamepungua kidogo ukilinganisha na yale ya simu za wakubwa.
Actually hapo yamepungua. Nasema yamepungua kwa sababu moja, kuna sehemu mbele nilikuwa nataka kuzungumzia wazazi wanapaswa kufanya nini. Sasa hizi njia miongoni mwa simu maalum ni miongoni mwa njia ambazo zimetumika katika vitu ambavyo wazazi wanaweza kufanya. Lakini wengi unaweza kukuta labda anayesikiliza hapa akaamini labda anatakiwa tu ninunue simu mpya. Hapana. Kuna kwa mfano hata kwenye iPhone, mtu anayetumia iPhone, kuna namna unaweza ukaelekezwa kuiweka simu, mtoto unaweza ukamnunulia hata iPhone na ukazuia matumizi yake. Hiyo kama hiyo simu ambayo ni mpya, hizo features tunasema ziko kwenye iPhone. Unajua kwa wenzetu sasa hivi wanaomiliki, kwa mfano wanaomiliki wa TikTok na wa Facebook wako mahakamani kwa sababu ya madhara yanayotokana na mitandao yao. Lakini na huko ni kwa wenzetu, lakini ukitazama kwa sasa hivi kulingana na kwamba wako mahakamani wameboresha, zipo tunaziita tunaweza content filtering mechanism na kuna nyingine inaitwa parental control ambayo ndio hiyo moja umeitaja hapo. Hasa hizi parental control zipo hata kwenye hizi simu za kawaida, na sio tu kwenye simu, zipo pia hata kwenye applications ambazo tunazitumia za social media kama hizo TikTok.
Sasa Mfaume, mimi simu unakuta wataalamu wajuzi wa mambo Tanzania hapa watu wengi, yani majority, watu wengi wanajua kupiga simu na kupokea na kuingia WhatsApp na Instagram kuangalia kidogo. Sasa hapa tena akianza kusikia kwamba umo umo kwenye simu kutafuta tu settings za kubadilisha 4G kwenda 5G, anahangaika anapeleka kwa fundi.
Ndio maana ndio yeah.
Akisikia hiyo, kwa hiyo maana yake ni vitu ambavyo tunavyo, sema tu.
Ndio maana elimu, ndio maana sisi kama PESACO mojawapo ya nyanja ni mashirika, kwa sababu mashirika kwa sasa hivi yanayogusa mashirika mengi haki za binadamu nini na nini, lakini sehemu kama hizi za masuala ya uhalifu, masuala ya hivyo kama kimtandao ni chache, ila PESACO ni mojawapo ya nani ambayo ndio maana tumesema tunafundisha pia walimu, tunafanya miradi kufikisha, kwa sababu hii elimu inahitajika, na sisi tunasema ni ulimbukeni, watu wengi hatujui haya mambo, lakini naam,
Sawa. Sawa, ulikuwa unaenda kwenye sheria. Sasa nataka nikurudishe kule, lakini nikurudishe kwa kusoma tuliwauliza watazamaji wetu juu ya kumpa mtoto simu, je, ni kitu sahihi na vitu kama hivyo. Na umezungumza mwanzoni wakati unaanza ulisema tuko kwenye kipindi cha taarifa, si ndio? Na huyu anaitwa Avitus Damian Kakwaya anasema tupo kwenye dunia ya utandawazi, huwezi kumficha mtoto baadhi ya vitu. Jambo la muhimu ni kumpa tahadhari juu ya madhara ya kila unachoona kinaweza kumpoteza. Kwamba sikiza nikwambie, wewe angalia ila usifanye, si ndio? Yani ndio anachojaribu kusema hapa kwamba bwana, na hata ukimficha akienda shule atapewa na wenzake.
atakutana nayo.
Hebu turudishe kwenye sheria, maana uzuri wa sheria ni kwamba inatupa wajibu kama ulivyosema, ni wajibu wetu kufuata.
Inatupa wajibu, inatupa haki na wajibu.
Sheria haina bargaining, haina mjadala.
Yeah, sasa nilikuwa naendelea sheria.
Ulikuwa unaendelea na sheria. Ni sheria gani zinaendelea kutubana katika hili swala la mtoto?
Nilikuwa nataka nimalizie kwenye, tumetoka kwenye katiba ambayo ni ya 77, 1977.
Ndio.
Tunaingia, nataka nizungumzie katiba ambayo ilitolewa mawazo na wananchi, katiba ya Warioba. Lakini vile vile ile katiba ilipitishwa pia na bunge kwa baadaye, kwa sababu kuna mambo yalibadilika, lakini bado hizi ni core principle ambazo hazikubadilika, kwamba tulitoka na katiba ya Warioba ikapita bungeni katika bunge maalum, wakachuja baadhi ya mambo, lakini miongoni mwa mambo walioyaacha ni kuhusu watoto na ulinzi wa watoto. Na katiba hii inazungumzia wajibu. Kwa mfano tukiangalia nani ibara ya 50 inazungumzia haki za mtoto, na katika haki za mtoto inatoa wajibu kwa wazazi kuhusu kuwalinda watoto dhidi ya ukatili na udhalilishaji. Kuwalinda, mojawapo nitakuja kuelezea connection ya kumpa mtoto simu unavyoshindwa kumlinda, na ndo ambapo kosa linakuja, na ndo hapa tunasema watu wanakosea.
Nafikiri ungeelezea hapa sasa hivi tusije tukaisahau hiyo.
Naam, anasema yes, usema ukimpa mtoto, kitendo cha kumpa mtoto simu ukamwachia mazingira, sheria inakuassume kwamba haukutake tunasema reasonable measures.
Alafu tuendelee na zile zingine.
Ukimpa mtoto hauwezi ukategemea mtoto aseme nisiingie Instagram nikatafute ile challenge. Umempa mtoto simu au umemwachia mtoto simu, yeye popote atapita. Na sasa hivi tumeshasema kwamba watoto wanajua kushinda wazazi. Kwa hiyo kitendo cha kumwachia bila kuwa na hivi vitu ambavyo tunasema nimetaja kama kuna kama kwenye ya YouTube. Kuna YouTube, unajua kuna mtu watoto tunasema kuna YouTube Kids. Ni application ya YouTube lakini imelengwa kwa ajili ya watoto. Ila sijui kama Watanzania wangapi watakuwa nayo. Lakini ile ni kwamba mzazi kama mzazi, mtoto anapenda kuingia YouTube, mpe YouTube for Kids.
Sasa.
Mtoto anapenda kuingia TikTok, kuna content filtering mechanism ambazo zinatumika. Unaingia kwenye setting, unaweka kwamba sitaki maudhui ya namna hii, namna hii na namna hii. Inawezekana umempa mtoto simu, ukamwambia, ukaenda ukazima bila hata yeye kujua na akaunti yake, ukazima sehemu ya location, kwa sababu haya ndio nani ambayo yanasababisha wao wanakuja wanadhurika kisaikolojia. Kuna mfano mwingine, kuna mtoto alikufa kwa sababu ya Instagram. Na Instagram ilifanyaje? Yule mtoto alikuwa kama ana msongo. Msongo akawa anafuatilia fuatilia mambo ya hivyo kwenye Instagram. Ili akakutana na videos nyingi ambazo zinazungumzia watu kuhusu kujiua. Umeshawahi kuona video ikitaka kuonyesha unaambiwa hii video imeshika sensitive information. Kwa kama anakuonya hiyo iko TikTok au hata Instagram.
Usiangalie.
Usiangalie kama inawezekana labda wewe ni mdogo au kama hauwezi kuyahandle yale mazingira. Kwa hiyo unakuta wewe ndo mzazi huko unapika umemwachia mtoto kila saa anaangalia. Akifika yani kwamba yuko wewe uko unapika huko umemwachia, anavuta taarifa zile. Kwa hiyo yule mtoto zile taarifa zilikuwa nyingi zikamsababisha akafanya attempt ya kujiua na mwisho wa siku ni alifanikiwa kujiua. Kwa hiyo unaona hizi changamoto. Kwa hiyo ndio maana kosa linakuja kwa sababu umemkatili mtoto na umemsababishia madhara. Tutaona jukumu lingine ambalo linatolewa katika sheria ni mzazi ana wajibu wa kuweka mazingira ambayo yanaweza kumsaidia mtoto kumjenga kimwili, kiakili na kimaadili. Kimwili asidhurike, huenda ndo wao wanaenda kufanya michezo. Kiakili, akili yake, afya ya akili. Mtoto akikutana na haya mambo ya mtandaoni, kakutana na mtu huko, unaweza kukuta kakutana na mtu labda video ya mtu anauliwa, unajua zile tunaita ni nani content ambazo zina disturb kichwa chake. Usiku anaota. Kesho anaamka, hivi ile ilikuwaje? Anaenda tena kuangalia. Sasa hii kiakili unamtesa. Kwa kama haujaweka mazingira ambayo yatamlinda kiakili, tayari unaingia kwenye kosa. Lakini vile vile kimaadili, vitu gani sasa hivi tunasema, na mimi nishukuru tu kwa sababu naona kazi ambayo BASATA wanafanya, wanajitahidi katika namna fulani katika kuwaita hawa. Nimeshaona mpaka baadhi ya mabinti ambao wanaitwa na BASATA, anaenda anaonywa, anaelekezwa kwamba kama unafanya vitu vyako fanya 1 2 3. Ile inakuwa kidogo inasaidia kwamba mtu asiamue tu mimi naweza nikafanya, kwa sababu unajua simu, kitendo cha kuwa na simu tayari uko na dunia chumbani kwako. Kwa hiyo unaweza ukafanya chochote bila kumjuze, bila polisi, bila Mama Samia, bila nani, bila mtu yoyote. Na anaweza mimi nika connect na dunia. Kwa hiyo ule uwezo wa connect na dunia tunahitaji kusimamia. Kwa hiyo katiba ya hii ya Warioba ambao ni mawazo, nasema na nimeitaja kwa sababu nazungumzia ni mawazo ya wananchi. Ni mawazo yetu wote, tunakubaliana katika hili. Inatoa pia mzazi kama ukiwa haupo mazingira, wale tuseme hapa nataka nitolee mfano wale ambao wanaacha mabinti wa kazi. Yule mtu ambaye unamwacha anatakiwa awe ni competent person. Ni mtu ambaye unamwamini. Kwa sababu inawezekana mzazi ukawa unamzuia mtoto, lakini binti wa kazi ana simu anaficha, au inawezekana ni wewe umempa access na simu. Sasa hii inakuwa changamoto kwa sababu yule binti ndo atam expose mtoto na yale mazingira, na tutaona sheria pia inakataza kumwachia mtoto mazingira ambayo anaweza akaona vile vitu.
Sawa sawa. Tutarudi tena kwako. Na ndo kama hivyo, unajua madada wanakuwa na kazi zao nyingi hapo, labda watoto nyumbani na wenyewe wako watatu, naona wai, ngoja nimpe simu hapa atulie. Kuna jambo unataka kuongezea hapo?
Yes. Kwa kuongezea hapo, alichokisema kimenikumbusha kuna siku moja nilikuwa mahali nakaa, nilikuwa nimepangisha. Sasa jirani yangu mama yake na huyo mtoto, wakati amerudi jioni alisikia mazungumzo ya mtoto wake, kijana wake, wakati anamsimulia mwenzake kuhusu kitu alichoona kwenye simu ya dada wa kazi. Mtoto aliona maudhui ya pornografia kwenye simu ya dada. Dada alikuwa ameipakua ameweka kwenye simu yake. Mtoto akawa ameangalia bila dada kujua. Aidha anaweza akawa anajua au asijue. Kwa sababu baadaye dada anaulizwa, anasema sijui alichukua saa ngapi. Sasa huyo anamsimulia mwenzake aliyokuwa anatokea, mama yake akamsikia. Alipomsikia akamchukua mkono, akaingia naye ndani, akaanza kumhoji, akawa anamchapa. Sasa wakati kumchapa, hayo mambo umejifunzia wapi? Umeyaona wapi? Anamchapa, anamchapa, baadaye yule mtoto akaanza kusema, mimi nilishawahi kuona hata kwenye simu ya bibi. Umeona? Nishawahi kuona hata kwenye simu ya bibi. Nishawahi kuona, nishawahi kuona kwenye simu ya dada. Umeona? Kwa hiyo tunarudi pale kwenye wajibu wa kisheria kwamba mzazi unapompa mtoto simu au unavyoona mtoto anachukua simu, lazima ni jukumu lako wewe mzazi kuhakikisha huyo mtoto hataona maudhui ambayo yanamsababishia madhara kisaikolojia, kimwili na hata kihisia.
Sawa sawa. Tunaye hapa pia Alison Gambezi, na nafurahia mnavyozungumzia madhara mengine sio tu ya kimaadili. Unajua, nafikiri changamoto tulionayo ni kwamba wengi wanawaza madhara ya kimaadili peke yake. Matokeo yake ni kwamba mtu anafikiri kwamba kama simu yake haina changamoto zozote za kimaadili, basi hakuna changamoto zingine zozote za kumpa mtoto simu. Kwa mfano, Alison Gambezi anasema kama serikali itafanikiwa kudhibiti mitandao ya kijamii vizuri, kusiwepo na picha zisizo na maadili, basi ni jambo jema kwa watoto wetu kuwazoesha kutumia simu wakiwa wadogo ili wasiachwe na dunia, maana teknolojia imekuwa sana, inapaswa kila anayezaliwa aendane na utandawazi. Nafikiri ulitoa mfano wa mionzi, ulitoa mfano wa kujiua, kwa sababu hizi ni video ambazo sio za serikali wala hazihusiki na hapa, inatoka huko nje na mtu anaifuata. Lakini pia mbeba lawama Michael anasema toka Same Mbwambo Changulile, sio sahihi mzazi kumruhusu mtoto kutumia simu, kwani simu kwa mtoto ni chanzo cha maadili kuporomoka. Kwa hiyo watu wengi bado wana imani kwamba changamoto pekee ni maadili.
Inaweza ikawepo ni maadili.
Tuendelee na sheria.
Naam, tuendelee tumalizie kwenye katiba ya wananchi kwamba mawazo ya wananchi, niseme mawazo ya wananchi. Kipengele cha mwisho ambacho nataka kuzungumzia ni kwamba tunaelekezwa jukumu hili ni kwa wazazi, walezi, jamii na serikali ambazo ziko katika mamlaka husika kuhakikisha mtoto analelewa katika maadili yanayoendana na umri wake.
Okay.
Mwenzangu hapa ametangulia kutaja kuhusu umri. Tukiangalia hata kwenye hii mitandao kuna namna ya kufilter, kuchuja zile taarifa kwa mtoto wa miaka mingapi. Kwa mfano ukiingia YouTube Kid ni application ya YouTube tu kama ambavyo unatumia YouTube kawaida. Kwa kama ni mzazi unanisikiliza, inawezekana simu yako unampa mtoto kila siku anakimbilia YouTube. Ingia kama ni App Store, download YouTube Kid. Hii ni application ya YouTube lakini ambayo inakuwa tayari imeshachuja taarifa, zinabaki taarifa za ambazo zinaweza zikaendana na mtoto. Lakini ukiingia kwenye hii utaona miongoni mwa vitu ambavyo unatakiwa kuchagua mtoto ni wa umri gani, lakini vile vile umepewa tunaita parental control mechanism. Wewe kama mzazi unaweza kumonitor mtoto anaona vitu gani katika ile application. Kwa hiyo mtoto anatakiwa abakizwe, alindwe, lakini vile vile mambo ambayo anafanyiwa yaendane, alelewe katika kulingana na umri wake. Kwa hilo ni swala la muhimu. Na haya nimesema yamekuja yameelezwa pia kwenye katiba ambayo ilipitishwa na bunge maalum.
Sasa.
Kwa hiyo sio kitu tu mtu wengine wanaweza wakaingia kwenye siasa. Bwana, kwa nini umetaja katiba ambayo hata katiba ambayo ilienda sasa bungeni, hii provision tunasema hii ibara iliachwa, na kwenye rasimu mpya hii ya 2015 iko katika ibara ya 43 ibara ndogo ya kwanza mpaka ya tatu. Wanaweza kaona yale yale kwamba ni wananchi walikubaliana kwamba huyu mtoto anatakiwa kulindwa kikatiba, kisheria mama. Kwa hapo tumezungumzia sheria, lakini katiba hizi tumesema zinatoa mamlaka kwenye bunge kutengeneza sheria.
Sasa.
Kwa mtu anaanza kujifunza, katiba haijatoa adhabu, haiwezi katoa adhabu. Inabidi tukatazame sheria nyingine. Sheria gani? Sheria ya mtoto ambayo imetengenezwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2009. Na sheria hii miongoni mwa vitu ambavyo inavizungumzia ni tunasema tuna principle inaitwa ya best interest of the child. Maamuzi yoyote yanayofanyika, kama sasa wewe ni mzazi ndo nasema hapo umeshika simu yako. Ukifanya maamuzi ukampa mtoto wako simu, unatakiwa uyafanye katika kwa ajili ya tuseme manufaa ya mtoto.
Manufaa.
Yes.
Kwa manufaa kwa mtoto.
Kwa manufaa ya mtoto. Maamuzi yoyote, vitendo vyovyote utakavyovifanya viendane kwa manufaa ya mtoto. Na haya yameelezwa katika fungu la 4 la sheria hii. Kwanza hatukuzungumzia mtoto hapa. Mtoto sheria inasema ni mtu mwenye chini ya umri wa miaka 18.
Kwa Tanzania.
Lakini hawa miaka 0 mpaka 18 tumesema wanagawanyika. Mtoto wa miaka 17 tayari ndo hao unaweza kukuta ukimsikiliza au ukiangalia mambo anayoongea ukasema ni mtu mzima. Ila kuna mtoto wa chini zaidi. Kwa haya makundi tunayatreat, tunayadili nayo tofauti. Kwa hiyo sheria ya mtoto ya mwaka 2009 inahitaji maamuzi mzazi ambayo atayafanya ayafanye kwa lengo la kumwangalia mtoto na kumlinda mtoto. Lakini vile vile mzazi ana wajibu wa kumlinda mtoto dhidi ya mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo hapa katika mmomonyoko wa maadili tunakuja wengi kama hii mada ambavyo wanaihusisha miongoni wanahusisha zaidi na maadili, lakini inagusa sehemu nyingine, lakini naamini wanahusisha zaidi na maadili kwa sababu maadili ni sehemu kubwa. Na ndio maana tunasema sasa hivi ulimwengu wa utandawazi unavunja maadili yetu.
Sasa. Yeah. Na ni vyema tukajifunza, na nafikiri wamama wa siku hizi ni jukumu lao sana pia, kwa sababu wao ni wafuatiliaji wazuri sana wa mambo mbalimbali. Tukajifunza mambo mbalimbali, kwa sababu saa zingine hata kwenye Hiyo hiyo YouTube for Kids unayosema, kuna vitu ambavyo vina maadili lakini sio ya Kitanzania. Vina maadili lakini sio ya kuendana na sisi.
Ni kweli.
Kwa hiyo nafikiri wenyewe kwa wenyewe ukifuatilia wamama ambao wanajali sana malezi na kufuatilia utandawazi, wanajua kabisa hata kuna katuni gani hazifai kwa watoto wa Kitanzania.
Ni kweli, ni kweli. Hazifai.
Umenikumbusha hapo, kuna siku moja nilikuwa mahali, wamama wawili wanazungumza, wakawa wanazungumzia kuhusu katuni hizi za kuangalia watoto. Akawa anasema jamani, embu, akawa anamshauri mwenzake kwamba naomba sana fuatilia katuni zile wanazoangalia watoto wako. Leo muda akaspecify kabisa muda, leo muda fulani kwenye TV fulani, bwana, ile channel nani ile nani walioweka ile katuni walioweka, kuna maudhui ambayo yanahusisha mambo ya ushoga mle, mwanaume na mwanaume wameoana katuni, alafu wanaangalia mtoto. Sasa na mbaya zaidi, tunarudi kwenye nadharia ile ya akili ya ukuaji wa akili ya mtoto iliyoelezwa na Jean Piaget. Anaelezea kwamba katika hatua fulani ya ukuaji wa mtoto akili yake haiwezi kutafsiri au haiwezi kuchakata taarifa anayoyaona, kwa hiyo anayaamini kama anavyoyaona.
Sawa sawa.
Umeona? Katika stage fulani ya ukuaji wake. Kwa hiyo sasa endapo mtoto ataona jambo akaliamini, maana yake huwezi kumbadilisha kwa sababu ameyaamini kwamba haya ndio maisha yanavyoenda, Lakini ukiangalia kwenye nadharia pia ya Albert Bandura, anasema watoto wanajifunza kwa kuangalia tabia za mtu au tabia za mhusika fulani katika television.
Ndio yanavyotakiwa kuwa.
Kwa mfano, mtoto labda anaangalia hivyo hivyo katuni, anaangalia katuni fulani, anaangalia uhusika wa yule katuni, vile vitu anavyofanya, mtoto anaanza kumwiga yule katuni, anaanza kumwiga kwa kujihusisha yeye kama yule katuni. Kwa hiyo zile tabia anaziiga, anaziiga, alafu anazipokea, zinakuwa kama za kwake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo baada ya muda tunatengeneza mtu ambaye hawezi kuchangamana na watu wengine kwa sababu malezi yake na makuzi yake ni tofauti.
Kuna kitu nilikuwa nataka kuuliza, na Hiza Mpare amekiongelea hapa wa Morogoro, na wewe umezungumzia umri, lakini naomba utufafanulie kidogo kuhusu hili, sababu wengi wanaamini kwamba ni sahihi. Yeye anasema hivi, mzazi kumruhusu mtoto kutumia simu si malezi bora kama huyo mzazi hajamwekea utaratibu mzuri. Maana bila kumwekea utaratibu unatengeneza bomu ambalo siku litakulipukia. Nachojaribu kuzungumzia mimi ni pamoja na muda, kwamba kuna wengi, wengi wanaoamini kwamba nikimwambia atacheza games au ataangalia simu au nitampa simu kwa nusu saa kwa siku ni sahihi, ama kwa akifanya vizuri darasani mara moja kwa wiki ni vizuri. Hili tunalitazamaje? Linaweza bado kuwa na madhara au linaweza kushauriwa ni jambo jema?
Okay. Kwanza tukirudi hapo kwenye umri, kwamba ni tuangalie ni umri gani labda ni sahihi mtoto kupokea simu au kupewa kukabidhiwa simu.
Oh, okay,
Kulijibu hilo swali halina jibu la moja kwa moja kwamba umri fulani kwamba akishafikisha miaka kadhaa 15 mpe simu, au akifikisha miaka 18 mpe simu, kwa sababu watoto wanatofautiana.
Achukue.
Tunarudi tena kwenye ukuaji na uelewa wa akili ya mtoto. Unaweza kuta kuna mtoto wa miaka 14 uwezo wake na utambuzi wa vitu ni mkubwa kuliko mtoto wa miaka 18 au 17. Ukiongea na mtu wa miaka 15 anaongea na ana uwezo wa kudadavua mambo, wa kutafsiri mazingira yake vizuri kuliko yule. Kwa hiyo sasa ukisema tutumie kigezo cha simu na ni kigezo cha umri peke yake haitoshi.
Umri peke yake, yeah.
Kwa hiyo sasa hichi kigezo kinaenda moja kwa moja kwa mtoto pamoja na mzazi husika. Lazima aangalie mtoto wake, uwezo wa mtoto wake wa kutafsiri mambo, lakini pia makuzi yake, the way alivyolelewa yule mtoto mpaka umri aliofikia. Lakini tunaweza tukasema kuna umri wa kawaida. Umri wa kawaida ambao tunaamini, kwa mfano kulingana na huyo mwanasaikolojia Jean Piaget aliyoelezea kuhusu nadharia ya ukuaji wa akili ya mtoto, anasema mtoto wa miaka kuanzia 8 mpaka 13 Yule mtoto ana akili yake inaanza kuwa na uwezo wa kusolve baadhi ya changamoto, kupata majibu ya baadhi ya changamoto anazokutana nazo. Lakini mtoto wa kuanzia miaka 13 mpaka 18 ana uwezo wa kuelekezwa. Unaweza ukampa simu ukampa maelekezo kwamba bwana, hii simu ninakupa, utaenda hapa na hapa na hapa. Huyo mtoto unaweza kumwelekeza na akafuata vizuri. Lakini pia mtoto wa miaka 18, 17 hivyo hivyo. Lakini sasa tukirudi chini kuanzia miaka 8 kuja chini, hakuna namna yoyote kwamba utampa maelekezo akakuelewa vizuri kwenye simu.
Sawa sawa.
Kwa sababu huyu mwana saikolojia anasema kwamba mtoto chini ya miaka 8 kuja chini anategemea sana kwa wazazi wake maelezo, anategemea sana maelezo ya ziada ili aweze kuelewa vitu. Wakati mwingine anachukua vitu vilivyo, kwamba unaweza ukaweka labda kitu hapa juu ya meza, ukakichukua bila yeye wakati ameangalia pembeni, ukakichukua ukakificha. Yule mtoto hawezi kufikiria kwamba hichi kitu kimefichwa, atasema kimepotea tu, kutokana na uwezo wake wa akili.
Sawa sawa.
Umeona? Lakini mtoto mwingine wa labda miaka 6 ukiweka simu hapa ukakificha sehemu, akili yake itamwambia hii labda imedondoka. Anaanza kutafuta, ataanza kutafuta, ataanza kuzunguka, atatafuta. Kwa hiyo sasa huyo mtoto huwezi kumwamini ukampa uwezo wa kumwachia simu.
Anaweza akaamua kuchukua karakta ya jambazi kwenye katuni.
Moja kwa moja inawezekana.
Sawa. Tuangalie kwanza maoni ya baadhi ya watu ambao wametuma jumbe zao hapa, alafu tutawaruhusu pia na wapige simu kama kuna mtu atakuwa na maswali au nini. Kwanza Isaya Sambo Mpendamani Tanzania anasema hivi, anatoka Dodoma, anasema si sahihi kuwapa simu watoto wetu maana tunawakomaza, kwani wanaweza tizama mambo ambayo yatawaharibu kimaadili. WhatsApp na YouTube zinatunza matukio mengi sana na ya hatari. Waliosoma Cuba wamenielewa bila shaka. Wazazi hiyo maana yake. Happy Felix anasema kila mtu na malezi yake na matumizi yake. Haya Happy, nashukuru. Lakini pia Emmanuel anasema kumpa mtoto simu ni sawa na kumpa kisu. Mnajua tabia za kisu. This is Lucky anasema kwa dunia hii ya sasa ya AI, artificial intelligence, basi mwanao asiposhika simu mapema atapata tabu sana hata darasani. Kazi yako mzazi ni kumonita tu matumizi yake. Nafikiri ulizungumza kuhusu ufuataji wa sheria. Sijali Shomari toka Sharif Shamba Ilala anasema kwa dunia ya sasa sawa tu, maana simu nayo ukitumia vizuri ni darasa. Na wa mwisho ni William Leonard anasema inategemeana na matumizi. Kama anataka kujifunza mtandaoni mfano Google ni sawa, ila matumizi mengine hairuhusiwi kabisa kwa mtoto. Na mwisho kabisa ni Moses Ochora, hapana, yeye tena kaandika kwa herufi kubwa, hapana, mtoto hana haki ya kupewa simu mpaka amalize masomo yake. Masomo yapi sasa Moses? Kama anasoma udaktari miaka 5 ya chuo itakuwa mtihani kidogo. Mtazamaji, kama ndio kwanza unafungua televisheni yako, meza hii tunazungumza watoto na simu za wazazi. Kuna hapa Mfaume Hassan pamoja na Francisco Peter, wanatoka shirika la elimu ya utekelezaji wa sheria PESACO, na wametupa taarifa tayari, elimu mpya kabisa hapa kwamba tunaweza hata tukakufunga kama kwa kumpa tu mtoto simu usipoangalia, kama utakuwa hujafuata, kama hujamlinda mtoto, kama utakuwa haujahakikisha kwamba anapata unamkinga na madhara mbalimbali ambayo yanaweza kutokana na simu hizo. Sasa hivi tunakuruhusu nao, unaweza ukapiga simu kama una maswali zaidi hapa unaweza kutoa, lakini kama una ushauri zaidi unaweza ukatoa, ila pia kama una ushuhuda wa madhara au faida za mtoto kupewa simu na wazazi unaweza pia ukatoa ukipiga simu. Tupigie kupitia 0767 444701, 0767 444701, halafu tueleze mawazo yako. Tuendelee.
Mimi nigusie kwenye nilimalizia kwa kusema kwamba mtu sheria, hata hii sheria ya mtoto inatoa wajibu mzazi, mtu ambaye unamwacha na mtoto wako anatakiwa awe competent person. Mtu
Hata kama ni rafiki yako, maana siku hizi kuna ile mambo mimi naondoka na kwambia bana, mtizame kidogo huyu, mimi nakuja.
Sasa wewe umejua rafiki yako.
katika kulea alafu unamwachia mtoto wako pale, unakuwa haujamlinda mtoto na unaangukia kwenye penalty. Haya niliyoyataja, tukiingia katika sheria ya mtoto ya mwaka 2009, adhabu yake ni fine isiyozidi milioni 5. Isiyozidi milioni 5. Actually isiyopungua, maana yake inawezekana milioni 10. Lakini vile vile jela mtu huyu anaweza akafungwa hadi kufikia miezi 6 au na zaidi. Hiyo ni adhabu katika sheria ya mtoto.
Nategemea na madhara tu labda yale yaliyomkuta.
Lakini inategemea, yes, huwa mahakamani watu wana establish, wanaangalia kwamba kutokana na hivi na hivi na hivi nakuja kwamba tunaweza tukakuweka kipindi hiki. Lakini hiyo ni sheria ya mtoto. Mwaka 2018 nimesema sheria za mitandao kwetu kwa Tanzania ni mpya. Tulianza tuseme sana sana 2010 ndo sheria tunaita EPOCA ilikuwa ni ya kwanza. 2015 tukatengeneza tunaita Cyber Crime Act. Lakini 2018 TCRA, nadhani hapa nisema TCRA watu wananielewa kwamba ni mamlaka ambayo inahusisha na udhibiti katika mawasiliano, ilitengeneza kanuni za maudhui. Maudhui nini tunaita content. Kwa hiyo katika hizi kanuni, mimi na wewe ambao unanisikiliza tunapaswa kujiuliza kwenye haya maudhui tunatakiwa tuwe na maudhui kwenye simu zetu kwanza, ziwe na maudhui ya aina gani, lakini vile vile katika haya maudhui tunawezaje kumlinda mtoto? Na katika hizi kanuni za maudhui ambazo ndo zinazungumzia sasa maudhui, kama mtu anielewi, tunazungumzia messages, picha, videos, picha katika mjongeo na katika zilizosimama. Kwa haya yote ni maudhui, ni taarifa hizi. Sasa hizi taarifa TCRA walitengeneza kanuni kutaka kwamba kuwasimamia watu, kuwajuza watu kwamba hebu mipaka iwe hapa na hapa. Na hapa pia ndipo ilipotoka adhabu nyingine ambayo tutakuja kuiona. Lakini vile vile hapa ndo tunamzungumzia ulinzi wa mtoto moja kwa moja, kwamba kama ni kuadhibiwa ikitokea umefanya haya mazingira, umefanya haya makosa, umempa mtoto simu katika mazingira ambayo sio ya kumlinda, na tumeweka ushahidi, tumepata ushahidi, hapa ni moja kwa moja unahukumiwa, kwa sababu sheria iko wazi. Tunazungumzia sheria kabisa, regulation inazungumzia protections of children, ulinzi wa watoto. Kwa hiyo maudhui katika kanuni hizi za maudhui zimetaja kitu tunaita prohibited content, maudhui ambayo yanakatazwa. Na hapa ndo pa makini, inahitaji mtu awe makini katika kusikiliza kwamba ni maudhui gani yanakatazwa. Yametajwa maudhui ya aina 10 ambayo yote yanakatazwa. Haya maudhui hautakiwi, na sio tu kwa mtoto bali hata kwa watu wazima. Tutakuja kuona ni maudhui ya namna gani. Kwa hiyo nimetangulia kusema kwamba hizi kanuni za maudhui za TCRA kupitia tunaita ni regulation ya 16, tunasema ni kanuni ya 16. Kwanza inataja kwamba mtoto, watu hawatakiwi kujihusisha mtu yoyote, tunamuita provider, mtu ambaye anahusika. Tuna online content provider. Kwa mfano tuna bloggers au wewe ambao unaweza ukawa unapost. Yani kuna ambaye anatoa maudhui na kuna ambaye anayatumia, kuna ambaye anaposti na kuna ambaye anasoma. Hawa wote wamehusishwa hapa kwamba wanatakiwa wazingatie mambo gani haya ambayo yanakatazwa. Kwa hiyo ambaye anatoa haya maudhui, kama ni kwenye blog, kama ni umetengeneza video, umeanzisha wewe ndio umeanzisha challenge, umefanya na njia nyingine umeposti picha, wewe ni mtoa maudhui. Lakini vile vile kuna mwingine ambaye anayatumia provider pia. Kwa mfano kwa Tanzania unaweza kukuta kuna mitandao mingine, tuna application ambazo zimetengenezewa hapa hapa Tanzania. Kwa wale wote tunawaita ni provider, wale wanasaidia, wana facilitate utoaji wa maudhui. Na sheria inamkataza, nimesema kama nilivyotangulia kusema, inamkataza mtu kujihusisha, kumpa access mtoto na haya maudhui ambayo nimeyataja. Kwa hiyo kitendo tu cha na inasema mtu yoyote haruhusiwi kwanza kumuonyesha. Kwa hiyo inawezekana umeshika simu yako, kuna mwingine mzazi hamwachii mtoto simu, au unakuta ni dada wa kazi hamwachii mtoto simu, amemuonyesha moja kwa moja. Lakini vile vile ukimwachia mazingira ambayo yeye mtoto anaweza kuyapata, umeacha simu kiuzembe na mtoto kaishika. Na nikumbushe pia kanuni hizi hizi zinalazimisha mtu yoyote kuweka password kwenye kifaa chake cha kielektroniki ikiwemo simu. Kwa hiyo ni wajibu wa lazima kuwa na password katika simu yako kwa mujibu wa sheria.
Haya. Sasa okay, lakini sasa kuna watu wengi, okay. Inavyozidi kuwa ngumu ndio inakuwa umetii sheria vizuri zaidi, si ndio eh? Haya. Haya, Raida kutoka Kibamba, karibu. Raida kutoka Kibamba, karibu. Halo?
Halo.
Tunakusikia, karibu.
Yako ni yapi kuhusu watoto na simu, watoto na simu za wazazi? Raida, piga tena basi. Piga tena Raida. Tumezungumza sana kuhusu maadili, kuhusu michezo, kwa sababu saa zingine michezo inayowekwa mle ni kwa ajili ya, na mingine inafundisha. Kuna michezo kabisa ya watoto ambayo wanasema, na tulikuwa hapa, tushaikuwa hapa na kipindi juu ya michezo kupitia mtandao na jinsi ambavyo inaweza kufundisha watoto mambo mbalimbali. Juzi tu nilikuwa naangalia interview ya mtoto ambaye ametengeneza game, video game, lakini ambayo inafundisha coding kabisa ya kompyuta hii.
Nitaka kutoa mfano hapo kwenye kuhusu kumpa mtoto simu akiwa mdogo. Elon Musk, tajiri namba 1 duniani, wengi wanaweza wakawa wanamjua, ni mtu ambaye amekulia kwenye kompyuta. Yaani yeye wazazi wake alianza kutumia kompyuta akiwa mdogo, akiwa na miaka 13 alishaanza kutengeneza haya magemu, na tunazungumzia 90 na ngapi.
Ngoja, Ngoja tutarudi hapo kwenye hiyo mifano. Haya, Steve kutoka Songea, karibu.
Asante.
Tuambie.
Mimi binafsi niseme tu kwamba simu sio tatizo. Tatizo matumizi ya simu. Kwa sababu tunaona tukiachana na watoto, hata watu wazima. Kuna watu wazima ambao matumizi yao yani si ya kiungwana. Tunaviona vitu ambavyo vinatumika kwenye simu, kwenye mitandao ya kijamii, tunaona kila siku picha wanazotupia. Sasa unajiuliza, hivi huyu ni mtu mzima au mtoto? Mtu mzima kabisa huwezi ukaamini kama anaweza akafanya vitu kama vile. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri kwamba kikubwa zaidi ni kwamba tuangalie vitu gani vya kuwafundisha watoto kuangalia kwenye simu. Vile vitu ambavyo havistahili basi watoto tusiwaonyeshe, kwa sababu tukiachana na simu, hata TV kuna baadhi ya mambo yanaonyeshwa kwenye TV. Yaani kuna kipindi unatamani kwamba watoto wafukuze, kwamba wakae pembeni wasiangalie TV. Sasa simu tuweke pembeni, kwa sababu hata TV kuna picha zinaonyeshwa, yani unaangalia, kuna hata baadhi ya hizi burudani unaangalia wasanii jinsi walivyo, jinsi maudhui yao hayana maadili. Yani unashindwa kuangalia hata na mtoto, kwamba ukae na mtoto kuangalia, hapana, unabadili channel. Wakati mwingine unatamani hata ile TV kuifunika blanketi au shuka, yani vitu vinavyoonyeshwa. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba tusiangalie sana kwenye simu kwamba simu ni mbaya zaidi, hapana, tuangalie kitu gani, kwa sababu dunia sasa hivi kama kijiji, ukiwanyima sana mtoto anashindwa hata namna ya kufungua simu, hata namna ya kufanya vitu vingine hata vyenye maadili. Kwa mfano, unaweza kukuta kwenye simu kuna katuni, kuna cartoons ambazo watoto wanapaswa kuangalia. Kwa hiyo si mbaya sana. Cha kuangalia ni kwamba vitu gani watoto wanapaswa kuwaonyesha au waangalie kwenye simu. Vile vitu ambavyo havistahili basi tukae navyo pembeni. Na TV vile vile, hata TV vile vile kuna vitu ambavyo vinastahili, kuna channel ambazo zinastahili kuangalia na watoto, zingine hazistahili.
Sasa
Sio simu tu ambazo hazistahili. Asante sana.
sasa
Naitwa Mr. Steve, napiga simu hii toka Songea. Niwatakie kazi njema hapo studio.
Asante sana Steve, wasalimie Songea.
Asante sana.
Kweli Steve amezungumza vyema. Hii simu sio tatizo. Simu ni bunduki tu. Sasa jinsi utaiwasha upige nani, kama ukipiga mwizi haina shida. Lakini kama utaitumia vibaya, maanake ndio kuna ubaya. Kwa mfano wa Elon Musk kwamba alianza kushika
Yes. Nilisema kwamba kwa nini tunatakiwa watoto hatuwezi tukawanyima simu wakiwa ni wadogo. Kwa sababu ukimnyima, mimi naamini pia umemkatili. Umemnyima haki fulani ambayo kwa ulimwengu wa sasa akikua akajikuta yuko nyuma kiteknolojia, akiwa shuleni anajihisi mdhaifu. Na mwenzangu hapa amezungumzia swala la saikolojia ya mtoto. Akijiona kila kitu hajui, udhaifu, kuna watu aina mbili kutokana na trait za mtu, kwamba kuna ambao ule udhaifu akiona, akijiona ni mdhaifu anazidi kuwa mdhaifu. Ugonjwa, yale mawazo ya udhaifu yakimuingia anazidi kuwa mdhaifu na shuleni atashindwa kuperform.
Sasa
Lakini ukamfanya akajihisi yeye ni kijana au ni mtoto wa sasa, yuko tofauti. Ndio maana hata watoto tunaambiwa katika malezi kuwasifia, yeye akifanya kitu kidogo, hata kama kafanya kwa kidogo, kumsifia kunampa nguvu ya kuzidi kufanya. Kwa hiyo tukiwapa watoto udhaifu inakuwa ni changamoto.
Na ukichelewa kufahamu pia hata kompyuta.
Sasa
Unajua kwa wale watu ambao walichelewa kupewa kompyuta mashuleni kwao, ndo hata wakija kuwa mabosi wanaweka visheria sheria, oh usiguse hii kompyuta, oh utaiharibu, kwa sababu yeye ni kitu kigeni kwake, kimechelewa kufahamiana.
usifanye. Nadhani unajua zamani ilikuwa ni Sasa hivi hizi courses za kompyuta unajua zimepungua miaka ya nyuma yani, kwa sababu sasa hivi kompyuta, sababu zamani shule inajisifia kwamba tunaongeza na kozi ya kompyuta.
Hamna, sio course tena. Zamani kwa mpaka usome.
Yaani kwamba hiyo maana yake akiweka vitu vile vinakuaga English na kompyuta. Sasa hivi English zipo huku, medium zimekuwa nyingi na ni English medium, lakini kompyuta pia sasa ndio ile sasa sio hata sio shuleni tu, hata nyumbani mtu anazitumia.
Kompyuta pia.
Sasa nilikuwa natoa mfano kwamba Elon Musk ni tajiri namba 1 duniani. Utajiri wake umekuwa kutokana na teknolojia. Alianza katika teknolojia, alianza kutengeneza kitu kinaitwa Zip2. Akiwa mtoto alianza kushika kompyuta. Na kuna kitabu kimoja kinaitwa The Psychology of Money kimeandikwa na Morgan Housel. Anazungumzia kuhusu bahati katika maisha, kwamba muda mwingine wanaona mafanikio ni bahati. Na ametoa mfano wa mtu kama Bill Gates. Bill Gates alishashika namba 1, utajiri namba 1 duniani kwa muda mrefu. Na anamuelezea kwa namna gani Bill Gates amekuwa katika mazingira ya kompyuta. Kwa hiyo mwingine anaweza ukimkutana na yule ambaye bwana wewe umefanikiwa kwa sababu una bahati. Una bahati kwa sababu umezaliwa katika familia hii, una bahati kwa sababu ukiviangalia na kweli muda mwingine ukiangalia yale ni mazingira ambayo yamekufavor. Sasa Bill Gates kwa nini alikuja na Windows, akaja na nini na Microsoft? Ni kwa sababu amekuwa katika mazingira ya kompyuta na alikutana na rafiki ambaye pia alikuwa katika mazingira ya kompyuta. Shule nzima yeye ndo unakuta ndo alikuwa na access na kompyuta. Kwa hiyo umeona bahati ambayo kama watoto wetu tutawa expose na nimependa huo mfano.
Na wengi saizi watakuwa na bahati, maana wengi tuna simu, si ndio?
Ai, sasa kwenye ukilinganisha,
Ukilinganisha na zamani, of course.
Ni kweli, ni kweli.
yes.
Sasa nataka tufanye hivi, kwa sababu unajua pia kuangalia madhara tumeangalia sana, lakini pia tayari nafikiri tumesha establish, tumeshatengeneza msingi mzuri wa kuangalia zaidi madhara na faida ambazo zinaweza kupatikana. Sisi kama wazazi sasa tufanye nini? Tunawashauri nini sasa wazazi? Tunawashauri nini walezi? Tunawashauri nini wahusika wa watoto? Maana hapa sasa tunaposema walezi tunazungumza mpaka walimu, tunazungumza mpaka siku hizi kuna mpaka babysitters. Kuna mtu analetwa kwa ajili ya kumlea mtoto kwa muda fulani tu alafu anaondoka zake. Kuna wafanyakazi wa ndani, wote hawa tunafanyaje sasa? Kwa sababu simu ndo hizi tunazo, mshatuambia kuna faida, mshatuambia kuna hasara. Tuanze kuangalia mambo kadhaa ambayo tunaweza kufanya.
Sasa hapo kwanza hilo swali tunaenda kulijibu kwa namna ya tuangalie styles za malezi au mbinu za malezi.
Yeah.
Sawa. Kuna mlezi au mzazi wa ndio mwanangu. Baba mimi nataka hiki ndio mwanangu. Mama mimi nataka hivi ndio mwanangu. Kuna malezi ya aina hiyo kwamba mzazi anamtii mtoto, chochote anachotaka mtoto mzazi anakitekeleza. Umeona? Wapo wazazi yapo malezi ya aina hiyo.
Kwamba ukimkataza analia.
Yaani huyo mtoto ukimkataza atalia siku nzima na ataanza kuumwa. Kwa hiyo hakuna namna yote, lazima amtekelezee chochote atakachoomba mtoto. Lakini kuna malezi haya ya ndio hapana mwanangu. Muda wote ni hapana. Nataka hiki hapana. Baba naomba simu nimepewa, acha. Baba naomba simu nimepewa assignment fulani, kuna maswali magumu, nisaidie simu yako. Ni hapana.
Ngoja Tutarudi hapo.
Wewe si nimekupeleka shule.
Hey, Ibrahim kutoka Sumbawanga, karibu.
Asante.
Karibu, tupe mawazo yako.
Mawazo yangu kuhusu mada ambayo iko mezani hapo.
Ndio, karibu, karibu, tunakusikia.
Asante. Mimi ninachokiona kuhusu simu sio rafiki sana kwa watoto. Na kama hata serikali inazuia simu kwa watoto, nafikiri hata sisi wazazi tunatakiwa kuwa pamoja Bennett na serikali vile vile.
Okay.
Kwa sababu simu inakuwa na mambo mabaya sana na mmomonyoko sana wa maadili unatokana na simu, kwa sababu kuna vitu mle vinakuwepo vibaya. Kwa hiyo mimi kama mzazi, mimi si rafiki sana kuona kwamba mtoto anachukua simu. Lakini tukija hata kwenye ITV, mimi binafsi hata vifurushi vile vya kulipia sijui itanifikiria, huwa na sipendi sana kununua. Maana ukishanunua unakuta watoto wanaanza kutafuta vitu kuona ambavyo vile vitu ambavyo haviwahusu wao. Kwa hiyo kwa mawazo yangu, kiungana na hao viongozi wa mada kuhusu simu ya mzazi na mtoto, nafikiri wazazi tutambue kabisa na kuwaelekeza watoto kwenye maadili yale ya msingi. Kama ataharibika, aharibike akiwa na utu uzima. Ndio maana mmoja amesema kwamba si mpaka amalize masomo, kwa mfano akianza chuo anakuwa mtu mzima. Hata kama anaendelea kuangalia simu, lakini huku wewe Umemjengea msingi mzuri.
Haya. Asante sana.
Nafikiri itapendeza sana.
Asante sana Ibrahim.
Mungu akubariki sana.
Haya. Ibrahim huyo kutoka Sumbawanga alikuwa anasisitiza zaidi kwenye madhara kwamba madhara pia ni mengi na tuangalie, na sisi kama wazazi tuwe na kiwango cha kujua tuzuie nini. Ulikuwa unaelezea juu ya wazazi aina, umeshazungumzia mbili.
Na malezi, yes, na hapana tu.
Kuna yule ndio tu na kuna hapana tu.
Sasa wataalamu wengi wa malezi wanashauri kwamba mzazi, malezi mazuri ni yale ya ndio na hapana. Wanasema mzazi anayelea mtoto vizuri ni yule mwenye sura mbili. Ana sura ya hasira na ana sura ya furaha. Ana sura ya huzuni na ana sura ya upole. Ana sura ya ukali. Kwa hiyo ana sura mbili. Na ni mzazi ambaye anajua wakati wa kusema hapana. Na ni mzazi ambaye anajua wakati wa kusema ndio.
Sawa sawa.
Mzazi yule wa kwanza wa ndio mwanangu, ndio mwanangu, ni mzazi ambaye hawajibiki. Yeye yuko tayari kumtimizia mtoto vyote anavyotaka, isipokuwa hataki kumsimamia. Lakini huyu wa hapana hataki kumtimizia matakwa au mahitaji yale ya mtoto ambayo ni ya msingi na ni ya lazima, anayakwepa. Maanake ni kama anakwepa majukumu yake. Kwa sababu wewe kama mzazi ni jukumu lako kufanya vyovyote atakavyotaka mtoto. Lakini sasa huyu mzazi wa sura mbili, wa ndio na hapana, anajua wakati wa kusema hapana na anajua wakati wa kusema ndio, kutokana na kile anachotaka mtoto, mazingira na upatikanaji. Kwa hiyo ni malezi ambayo hilo swali linaenda sana ndani ya malezi. Na sasa tunavyofahamu, hakuna mtu yeyote anayeingia darasani kujifunza kuwa baba. Hakuna mtu anayeingia darasani kujifunza kuwa mama. Tunatokea tu tunafunga ndoa, tunapata watoto, tunazeeka. Na kama ni wachache, kama wapo ni wachache sana ambao wanaenda kujifunza how to be a good parent. Namna gani unaweza kuwa baba bora, mama bora. Ni wachache sana ambao wanajifunza. Sasa hii ni taaluma ya ziada ambayo ni ya msingi katika maisha ya kila siku. Kwa hiyo sasa tunaweza tukalaumu, oh, labda simu ni mbaya. Hakuna, simu sio mbaya. Kama alivyosema yule ndugu msikilizaji yule aliyetoa ushauri kwamba kilichokuwa na madhara ni matumizi ya simu, wala simu haina madhara. Kwa hiyo hapa tunarudi wajibu wa mzazi. Mzazi lazima uchukue wajibu wote, kwamba kuna muda mtoto akitaka jambo, kutokana na mimi ninavyofikiria hili jambo sio sahihi, hata kama una uwezo wa kumpa. Kwa mfano mtoto labda anahitaji kuwa na simu, ukamuuliza simu unataka kuwa nini? Ah, nataka tu labda niwe nawapigia marafiki zangu. Una marafiki wangapi? Wawili. Nani na nani? Fulani na fulani, wako jirani hapa.
Walete. Au tuwafuate.
Wako jirani pale. Sasa anataka simu kuwapigia hao majirani zake hapa. Umeona?
Sawa sawa. Kwa hili ni la kwanza, tujaribu ku moderate, tuwe na swala la kuangalia kwamba saa ngapi tumpe, saa ngapi tusimpe, sababu hata vitabu vya dini siku hizi vipo kwenye simu. Kwa hiyo inawezekana hata muda mwingine mpo katika mazingira ambayo vitabu vimeachwa nyumbani, lakini mnataka kufanya ibada na mtoto akapewa simu akasoma Qur'an au akasoma Biblia pale, si ndivyo eh?
Vipo vipo. Mtu akapewa simu akajifunza. Naam.
Yeah, Tutarudi tena kwako kuongezea.
Mimi hapa niongezee katika upande, yes. Tuko katika tunawashauri wafanye nini wazazi.
Ndio.
Mimi Bwana Ibrahim hapa msikilizaji amezungumzia swala la kumpangia mtoto kwamba aone nini na asione nini wakati gani.
Haya, naomba nikukatishe kidogo wakati iweke hiyo.
Sasa
Lakini tunaye Charles kutoka Manyara, after rudi. Charles kutoka Manyara, karibu.
Asante. Kwanza nashukuru kwa mada iliyo hewani leo, kwa sababu hawa ndo taifa la kesho ambao tunafikiria leo kuhusiana na hii mada tulionayo. Na maandiko yanasema mlee mtoto katika njia impasayo.
Sawa sawa.
Kuna njia inayompasa mtoto. Simu haina shida. Kwa mfano juzi kuna mtoto wangu nimempeleka sekondari na rafiki yangu pia naye akampeleka wa kwake. Akasema mtoto wangu anapenda sana kuchezea chezea mambo ya mitambo mitambo. Nikamwambia sasa huwezi kujua, inawezekana huyu ni injinia. Yaani kwa hiyo unaweza ukamnyima mtu ambacho ndio hicho kitu ambacho kiko ndani yake.
Sawa sawa.
Lakini hilo ni la kwanza. Ndugu mtangazaji, kuna kitu ambacho pia nilitaka niongezee hapa kidogo. Kwa mfano, usipomfundisha mtoto wako mema na mabaya, kwamba hili ni jema na hili ni baya, Na ikafika wakati akaenda kuyaona hayo ambayo hujawahi kumwambia kwako, akaenda kuyaona kwa jirani yako au kwa mtoto mwingine, atakuona na wewe mzazi ni mshamba kwa sababu hujawahi kuviona vile, na kama uliviona mbona hujamfundisha?
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni vizuri mzazi akaona hili jambo ni baya, ili aweze kumshauri mwanaye kwamba ukishaanza kuona dalili hizi ni mbaya, hizi hapa ni nzuri, hizi ni mbaya, uanze kutofautisha. Namshukuru sana ndugu aliyekuwa anachangia mada hapo, pia akasema sio kila jambo ni la kukubali. Na jambo hili kwamba ikija kutokea wakati sasa amefika kwenye mazingira mengine anayoambiwa hapana, huyo mtoto hawezi kuishi hapo kwa sababu alizoea kwa mama yake na baba yake ni ndio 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 ndio.
Sawa sawa.
Siku zote hata mke wangu huwa anamwambia, hebu hawa watoto tuwalee malezi ambayo ikifika wakati Mungu ametuita mimi na wewe hatupo, basi wakienda kwa jirani wakaishi vizuri, wakienda mahali fulani wamejifunza adabu. Kwa hiyo mimi niseme simu haina tatizo, lakini hiyo simu inatumikeje?
Sawa sawa. Haya.
Nashukuru sana mtangazaji kwa hii mada iliyo hewani.
Asante sana Charles. Wasalimie Manyara. Haya, ya, amezungumza vyema Charles kwamba usipomwambia na chuo akienda kwa mfano ndo anakuwa free. Akifika kule akikuta wazi wazi naye anaendelea, anajua wewe ulikuwa hujui au hujaviona ndo maana.
Nimependa kitu ambacho ningependa na wengine wanaosikiliza wajifunze kwamba anashauriana na mke wake kwamba hao watoto tuwalee katika namna ambayo tukiondoka basi hata Mungu anaridhika.
Sio dingi wewe ndo unaamua kila kitu. Mimi nishasema sitaki. Au unakuta dingi yeye anakataza simu yake isiguswe lakini ya mama iguswe. Sasa huyo si anakosea huyo eh?
Itakuwa ni changamoto, itakuwa changamoto.
Endelea.
Kwa hiyo tulikuwa katika namna ya kumdhibiti huyu mtoto, tunapendekeza nini kwa wazazi? Kabla sijaingia katika mitandao ya kijamii ambayo ndio inagusa, inaharibu pia watoto na inadhuru watoto, simu yenyewe nilitangulia kusema kwamba ina namna unaweza kudhibiti mtoto. Simu inawezekana ukamnunulia mtoto hata iPhone, ukadhibiti atumie masaa mangapi ile simu kwa siku, yawe ni masaa ya ziwe ni siku gani, lakini vile vile hayo masaa ni yapi, lakini na features nyingine ambazo tunaziona. Kwa mfano wanaotumia iPhone, mtu anaweza akaenda kwenye setting, kuna sehemu kuna kitu inaitwa screen time. Akiingia pale anaweza, kuna baadhi ya setting anaweza akazitumia kumdhibiti mtoto. Kwa hiyo simu ukampa mtoto na bado ukawa umemdhibiti kwa namna anatakiwa aone nini wakati gani. Na anajua kabisa mimi simu kutumia labda ni mchana, inawekwa wakati yule mzazi anaweza akaweka wakati ambao anajua mchana labda au watu wapo, mtoto hawezi akaenda akajificha akafanya mambo mengine. Kwa mtu akienda kwenye hiyo screen time anaweza akaenda kuna settings nyingine kama downtime, una seti muda wa nani, muda wa yeye ile simu kufunguka. Lakini vile vile unaweza ukaweka aina ya application ambazo anaweza akadownload, kwa sababu unaweza ukamwekea mtoto umefunga YouTube lakini akafungua TikTok bila hata wewe kujua. Au akafungua wewe ukiwa, manake anajua ukiwa upo na wengine sasa hivi wazazi wana internet nyumbani, ana download, ana login kwenye akaunti yake, anatumia, akishaona muda unakaribia kuondoka au nani, wazazi wanakaribia kuja, anafuta. Wewe ukiangalia unaona mbona TikTok hamna, huyu hatumii huko. Kumbe mtoto huko ni famous, ni star wanamuita. Kwa hiyo ile ni changamoto. Kwa hiyo hii nani kwenye simu hapo unaweza ukaseti application gani anaweza kuzidownload, application gani ziko kwenye simu anaweza kuziaccess. Inawezekana TikTok iko kwenye simu lakini ukawa mimi sitaki utumie TikTok.
Sawa. Nyingine? Udhibiti tumezungumzia eh?
Yes, udhibiti. Kwanza mimi nikizungumzia ile sehemu ya udhibiti wa muda, mojawapo ya changamoto ambayo watu wanaisema ni hiyo leo kupoteza muda mwingi sana. Kuna research imefanywa na shirika lisilo la kiserikali NGO moja inaitwa Common Sense. Wamepima ni muda gani watoto kuanzia miaka 8 mpaka 13 na miaka 15 mpaka 18 wanautumia kwenye mitandao au wanautumia kupitia simu. Wameeleza kwamba wale watoto wa kuanzia miaka 8 mpaka 13 wanatumia almost masaa 5 kwa siku.
Do.
Umeona?
Okay, katika labda tuseme masaa 12 labda.
Hizi ni yes. Hizi ni takwimu ambazo kwa familia zilizoendelea kidogo ambazo upatikanaji wa simu ni mrahisi, mazingira pia yanaruhusu.
Kuna internet, kuna umeme.
Kuna internet, vitu kama hivyo. Lakini wale wa miaka 13 mpaka 18 ni mpaka masaa 7. Unajua kwa nini? Kwa sababu yule mtoto kwanza kwenye simu yake ana application zaidi, anatumia Instagram, Ana Facebook, ana Twitter, kwa hiyo ana YouTube. Atatoka huku ataingia kule, atatoka kwa hiki ataingia kwenye hiki, atatoka application moja ataenda nyingine, anatumia muda mwingi. Kwa hiyo changamoto nyingine ni upotezaji wa muda. Sasa ishu ya namna ya kudhibiti huo muda ni mzazi wewe kama wewe kupanga ratiba kwamba basi tutaangalia muda labda saa 2, lazima upange ratiba ya familia yako kwamba saa 2 mpaka saa 2:30 utakuwa ni muda wa watoto mmepumzika kuangalia nini katuni. Ikifika saa 2:30 lazima watoto mkalale au mkafanye homework, mkafanye, lazima upange ratiba. Lakini wewe ukisema sasa, hiyo inategemeana pia na upatikanaji wa wazazi, kwa sababu unakuta wazazi wenyewe wanarudi saa 4 usiku.
Yeah. Sawa sawa. Kwa hiyo hili bado ulikuwa unazungumzia kwenye udhibiti wa muda.
Yes, udhibiti wa muda.
Si ndio? Yeah.
Kwa hiyo sasa hilo kama alivyozungumzia mwenzangu kwamba kama wazazi, upatikanaji wa wazazi kusimamia watoto, kuwadhibiti kutumia muda vizuri, basi yule mtu atakayeachiwa watoto au atakayekuwa msimamizi wa watoto lazima pia apewe au afundishwe au aelekezwe namna gani ya kudhibiti muda, kwamba watoto wapangiwe muda. Ni sahihi, yani ni sehemu mojawapo ya mapumziko kwamba mtoto labda refresh apumzike. Umeona huo muda una recommended time, yani yes, recommended time, kuna muda unaruhusiwa wa mtoto kutumia internet.
Au ajifunze kupitia simu. Sasa kwa hiyo ulikuwa unazungumzia pia kwamba ukiachilia mbali njia za kiteknolojia, tunaweza kutumia tu njia za wazazi, kama mimi kama mzazi au mlezi, kama mlezi, kama anavyopangiwa ratiba shule, basi na nyumbani pia anakuwa na utaratibu.
Za malezi, njia za malezi.
Ngoja kwanza, tuna Salum kutoka Lindi. Karibu Salum, tutaendelea na sababu.
Asante sana. Binafsi mimi naona madhara ya simu kwa mwanafunzi au mtoto hayana shida. Hayana shida kabisa, ila shida inakuja mifumo ya maisha tunayoishi nayo haina maadili mazuri. Na ndio nafikia hatua simu hizi zinatumika na watoto katika misingi batili kabisa. Na hii mifumo sio kama imekuja kwa bahati mbaya, hii mifumo imetengenezwa. Na leo utashangaa au binafsi nashangaa mzazi kumkataza mtoto wake kuchezea simu au kumiliki simu ambayo huenda ingeweza kumfanya kuwa yani mbunifu wa baadhi ya mambo kutokana na simu, lakini anamkataza asitumie simu kwa mawasiliano au kwa namna ya matumizi yaliyo bora na yanaendana na mfumo wa dunia ya kisasa zaidi, lakini anamwangilia, anakesha kuangalia tamthilia ambayo inamharibu na inambomoa kisaikolojia. Leo tunaona kuna watoto wapo watoto wanakesha kuangalia tamthilia, wanaangalia maigizo. Si vibaya kama ingekuwa maigizo yana ajenda njema ya kujenga familia, lakini maigizo yanakuja kutengeneza mifumo ambayo inaathiri kisaikolojia katika maisha yake binafsi. Mfano leo kuna ufahari gani au kuna ubora gani wa maigizo ambayo anakuja kuonyesha leo baba na mtoto au baba na mama wanakuja wanachezeana mchana kweupe, wakijitengeneza kuwa wao ni wazazi, lakini wanaonyesha kabisa ishara yao ya mwisho kuwa wana matendo maalum wanayofanya ambayo mtoto anashindwa anashindwa kutojua au kujua kwamba hapa matokeo ya hili jambo linaishia nini. Unaona kabisa kama hapa kuna miamala ya kuingilianaji, kuna miamala ya kufanya nini. Sasa haya ndio madhara ya watoto wetu, na bahati mbaya sana haya madhara yanatokana na mifumo mingi ya habari ikiwemo na taasisi ya vyombo vya habari, nayo yanaruhusu haya mambo. Sasa ikitokea mzazi anasema mwanangu sitaki achezee simu, kwa kweli ni sawa na mtu yani unachofanya ni kuendelea kumwathiri kisaikolojia katika matumizi sahihi ya simu, kama utakuwa unampa mwongozo na matokeo yake unamwandaa bomoke zaidi kupitia vyombo vya habari. Kama nilivyosema, kama binafsi sioni madhara sana matumizi ya simu kwa watoto kama tu watakuwa na maadili sahihi. Mfano leo tunazungumza China, watoto au mifumo ya habari China ina mipaka, kwa maana kuna maadili ya vyombo vya habari, sio kila matangazo au vyombo tu, kila matangazo au kila jambo ambalo linarushwa kwenye kipindi litarushwa na jamii ya China itaona. Yanahaririwa
Yanaangaliwa maadili ya nchi yao, kuna ustaarabu gani utakuwa unaweza kudhuru familia au udhuru. Wakishaona madhara yapo yanafanyaje? Yanarushwa. Lakini hivi hakuna maudhui ambayo yamedhibitiwa, maudhui yote yako wazi.
Sawa sawa.
Watoto wanaangalia upotofu, watoto wanaangalia na mfano leo wasanii wanaonyesha wasanii hao tunaita wasanii, unawaangalia watoto wetu tunao na TV zetu ziko sebuleni. Wasanii kwa kiasi kikubwa ni watu ambao wanapotosha jamii katika matendo ya kuvaa uchi, wanacheza uchi, wanaimba matusi. Sasa mtoto huyu unamzuia kufanya mawasiliano ya simu na kizazi ambacho kina mahusiano chanya na yeye au katika maisha yake ya uwekezaji wa maisha ya kawaida, unamzuia na unamwacha aendelee kuangalia TV au miziki inayotangaza mwagia ndani. Kunakuwa na sifa gani ya kumkataza mtoto asicheze simu? Asioni maana halisi.
Sawa sawa.
Niishie tu kusema kwamba hii simu ikitumika fasaha, tutajenga vizazi vitakavyokuwa na mfumo rafiki kabisa katika maisha ya teknolojia ya dunia ya sasa.
Haya.
Lakini kama tutaendelea kuiacha jamii yetu eti itengeneze madhara kuogopa simu kwa sababu ya matumizi yake, maadili na maudhui tuanze kuyajenga si wenyewe kwa kuyakataza katika kuangalia ma TV ambayo yanakuja kuathiri vizazi vyetu katika misingi ya maadili.
Haya. Asante sana.
Akijengeka hivyo na tutakaa vizuri.
Haya, asante sana Salum. Naamini sawa sawa.
Nashukuru sana.
Naamini pia upo na watoto wako mnaangalia hiki kipindi cha Meza Huru, maana hiki kina maadili.
Ni kweli kabisa, ni kweli.
Sawa sawa. Naomba tumalizie na pale ambapo mtoto sasa mtu ameshaanza kuona labda madhara, nyinyi mnaweza kumsaidiaje kama taasisi?
Sisi kwanza nimefurahia.
Nafikiri ulitoa mfano mwanzoni pia kidogo kwamba mnatembelea kwenye shule na nini kutoa elimu.
Yes, nilitaka kuzungumzia hilo kwa sababu kazungumzia swala la muhimu, kazungumzia kuhusu filamu, kazungumzia maigizo haya katika kuwafundisha au kuwabomoa watoto au maadili ya watoto. Sisi kama PESACO ni eneo ambalo la muhimu ambalo tumeliona, ndio maana tuliamua kudili na eneo hili. Na miongoni mwa vitu ambavyo tunavifanya ni kama nisema tuna miradi ambayo huwa tumekuwa tukifanya tukitafuta wafadhili. Mmoja tulifanya mwaka juzi wa tunaita cyberbullying on adolescents. Unyanyasaji wa kimtandao kwa tunaita vijana rika. Adolescent hawa watu kuanzia miaka hapa 14 mpaka 18. Na tulienda mashuleni, shule za sekondari, na tulipokewa vizuri, tuliwafundisha walimu. Yani ni mada ambayo ilionekana imependwa, ikatusababisha tukaamua tuandike miradi mingine ambayo tunatekeleza, tuna nia kuitekeleza katika siku za usoni, ikiwemo kuwafikia wasanii, na hasa katika wasanii tumeweka mmoja kwa ajili ya wachekeshaji. Ametaja kitu kimoja yani kama kimenigusa sana, kwa sababu wakati ukiandika ile miradi unaangalia historia, unaangalia matukio. Ukiangalia katika uchekeshaji sasa hivi kuna mambo ambayo yanafanyika ni dhalili katika sura ya kichekeshaji. Lakini sasa sio tu wachekeshaji, hata watu wa filamu kiujumla. Kwa hiyo tumeweka mradi kabisa kwa ajili ya kuwafikia hawa watu wa filamu, kuwafundisha kwamba mnatakiwa mtoe content za aina gani. Lakini vile vile hata vyombo vya habari mna sheria ambayo inawaregulate. Tunasema ni maudhui lakini katika TV, radio and broadcasting television, ambayo hao wanaelekezwa kuhusu, kwa mfano sijui kama unajua kwamba kuna maudhui yanaruhusiwa kuonyeshwa kuanzia saa 4 usiku hadi saa 11.
Okay.
Yale ni matakwa ya sheria. Lakini vile vile katika hii miradi tumelenga yale makundi ya muhimu, ikiwemo kuwafundisha watu ambao wanakutana na watoto, ma social welfare. Kuna mmoja tumelenga kuwafundisha wafanyakazi wa ndani, unawagusa wale. Kuna mwingine tumelenga kufundisha walimu. Lakini vile vile mwingine tumelenga, ndio huo tulianza na kwa wanafunzi. Haya yote ni makundi ya muhimu, ila sehemu nyingine pia ya muhimu kabisa ni wanamuziki, kwa sababu haya mambo ya madhara ya mitandao yanaathiri afya ya akili, ambalo ndilo tatizo kubwa kwa sasa linalotusumbua duniani. Hata Umoja wa Mataifa umekuwa ukigusa. Kwa hiyo afya ya akili, kama nadhani mtu anasikiliza, unaweza ukawa unajua, unakuta mwanamuziki anasema yani nilikuwa kichwa kilikuwa, kwa sababu gani? Unakuta comment mtandaoni, the way watu walivyomzungumzia, yale yote ni madhara ya mitandao. Sasa hawa watu wanahitaji elimu ya karibu kuhusu kuijenga afya yao, lakini wale watu wa maudhui.
Sawa sawa. Sawa. Sawa sawa. Naomba tufikirie sentensi moja ya mwisho ya kuacha watazamaji wetu wakati nawakumbusha kuhusu mchezo Super. Tuanza na Francisco pale, alafu tutakuja kwa Mfaume. Kila mmoja afikirie sentensi moja kuhusu watoto na simu za wazazi. Kwamba bwana, tunachosema ni hiki, Tuondoke na hiki. Na kukumbusha tu mtazamaji, Mchezo Super imekuletea Upendo Super mwezi huu. Msimu huu tunaonyesha upendo, ni kuonyesha upendo kwa vitendo kwa yule umpendaye. Tupo tayari kukupa support yetu mwezi mzima, tunakupa ushindi kupitia jackpot zetu za kila siku kwenye taarifa ya habari kila Alhamisi, kila Jumapili, na bila kusahau ile jackpot kubwa kabisa ya mwisho wa mwezi. Ni kipekee zaidi safari hii, ukishinda na yule umpendaye naye ananufaika kupitia ushindi wako. Ukishinda wewe na mpendaye pia ameshinda. Unaweza kutabasamu wewe na umpendaye kwa buku tu, na unaweza kupata hadi milioni 2 kwenye taarifa ya habari ya saa 2 usiku hapa pa ITV. Unashinda hiyo. Kila Alhamisi tunatoa milioni 5 jackpot kwa ajili yako na yule umpendaye msimu huu, lakini pia kila Jumapili kuna shilingi milioni 10 ambayo lazima itoke kwenye jackpot kubwa saa 3 dakika 20 hapa pa ITV. Kubwa zaidi ni ile milioni 20 ya jackpot kubwa mwisho wa mwezi huu ambayo utagawana na umpendaye. Namna ya kushiriki rahisi, tuma 1000 kwenda Airtel Money, Tigo Pesa, M-Pesa, Halo Pesa kwenda namba ya kampuni 22 22 23. Kumbukumbu namba ni 777 neno au neno ITV. Kushiriki ni miaka 18 na kuendelea, vigezo na masharti kuzingatiwa. Mchezo Super, tabasamu na umpendaye msimu huu. Haya, watoto na simu za wazazi, PESACO umetuambiaje?
Sisi kama PESACO tunawaasa hasa wazazi kwamba swala la malezi ni swala la wazazi wote. Labda kwa bahati mbaya mzazi ni mmoja, basi hakikisha unachukua wajibu wote kwa asilimia zote, kwamba mtoto wako ni wajibu wako kimalezi, kiukuaji, mahitaji yake yote ya mwili na ya kijamii pia.
So sawa.
Yeah.
Kaka?
Naam, mimi niwaambie watazamaji kitu kimoja, tuko katika kizazi cha teknolojia. Tunahitaji watoto ambao wanaweza kuicapture teknolojia na sisi tukapata matajiri, watu wanaonufaika na hii teknolojia kama ambavyo mataifa wenzetu wapo. Kwa hiyo watoto tuwape simu, lakini tujifunze, watembelee pesaco.org, tuendelee kupata elimu ya mitandao, ni elimu mpya, ili tuweze kuwalinda dhidi ya madhara negative na tuwaache wapate yale madhara ambayo yanaweza yakatusaidia yakatukomboa sisi.
So sawa. Pesaco.org.
Yes,
Hii ni tovuti yenu ambayo inatoa elimu pia.
Yes, tunatoa elimu.
Tunatoa makala elimishi humo.
Sawa sawa. Haya. Na nawashukuru sana, kushukuru mtazamaji kwa kutizama. Tulikuwa nao hapa kutoka PESACO, Mfaume Hassan pamoja na Francisco Peter. Mimi naitwa Sebastian Koloa, tulikuwa tukizungumza watoto na simu za wazazi. Hadi wakati mwingine, siku njema.
Meza Huru inapatikana mubashara kupitia Facebook at ITV Tanzania na YouTube ITV Tanzania.